Tunataka kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu Christine ambaye amekuwa pamoja na sisi kwa miaka mingapi? Tangu yuko chuoni. Tangu yuko chuoni mpaka leo hata sikumbuki ni miaka mingapi. Imeshafika kama mitano, minne. Mingapi? Ulianza lini?
2018.
2018. Du, wewe upo pamoja na tent. Na maana ulikuja na tent. Huyu ni tangu 2018, hiyo ni miaka 4, si ndio? Miaka 4 amekuwepo pamoja nasi na amekuwa mhudumu pamoja nasi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Christine, amekuwa baraka kubwa. Ninafahamu ningewaruhusu kila mmoja aongee, ningesema mengi. Tunataka tuseme sasa maneno machache ya kumtia moyo mnavyomfahamu.
Na kitu ambacho nadhani nikamwambia ni asante kwa kubadilisha na kutufikisha sisi wengine hapa. Hii discipline ya mziki yote ni ametufikisha hapa. Asante sana.
Kitu ambacho nimejifunza kwa Tina ambacho ninapenda kukishare na nyie, nilijifunza kitu kimoja kwa Tina kwamba hawezi akamsema mtu kama hayupo. In case mtu amekukwaza, alikuwa anasema mtu akikukwaza Irene, kama hayupo usije ukanielezea mimi au ukaeleza katikati yetu. Ukishamfuata inakuwa bora zaidi kuliko kumsema. Ukisema hata kama unamsema in a positive way, inakuwa ni kama unamsengenya. Kwa hiyo nilijifunza kitu kama hicho kwamba mtu akinikosea mimi sipaswi kumsema kwa rafiki yangu, napaswa kumface yeye ni solve hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakiishi kutoka kwa rafiki yangu Tina. Kwa hiyo ninambariki Mungu sana kwa ajili yake.
Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya Christine, ni partner wangu kwenye praise team, tuna mapartner na yeye amekuwa partner wangu. Lakini hatukuishia hapo, amekuwa pia ni mdogo wangu ambaye tumeshirikishana mambo kadhaa ya kujengana na kusaidiana, na amenibariki sana hata mimi mwenyewe kwa habari ya uimbaji. Ni mwalimu mzuri sana wa sauti. Hata kama kuna namna naimba au kuna namna yoyote ambayo nimeimprove kidogo au kwa kiwango chochote ambacho mtu anaweza kusema, Tina naye amechangia. Kwa Mungu akubariki sana Christine. Kwangu umeacha kitu ambacho kitakuwa remarkable, nitakikumbuka hicho, na ninakutakia mema, mema yote ya Mungu yakufuate, lakini uendelee kukua zaidi ya hapa. Tukikutana wakati mwingine, kuwa na shuhuda nzuri zaidi ambazo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Kwa Mungu akubariki sana, ninakupenda.
Man.
Nilikuwa najiona kama sitaweza kufanya, lakini Tina ana ile namna ya kuona kitu ndani ya mtu alafu akakutia moyo kukifanya. Kwa hicho ni kitu kimoja ambacho nakipenda sana kwa Tina. Alafu napenda the way she respects herself, yani the way you carry yourself. Unatembea katika Mungu, vile unavyojipresent mbele za watu, vile unavyoongea na watu, alafu una moyo mkubwa yani wa kubeba mambo mengi. You are young but unaweza kuhandle vitu vikubwa.
Young but mzee.
Kwenye moyo wake yani, kwenye wisdom for sure.
Kwenye wisdom.
Yani una hekima na unajua kudeal na watu. Tukichukulia tu mfano praise team, the way umekuwa ukituongoza ni watu wazima na ni changamoto kweli kuongoza watu wazima, lakini wewe umeweza na hujaweza tu kidogo, umeweza vizuri, yani umefanya vizuri sana. Kwa hicho ni kitu ambacho mimi nakipenda kwako, lakini pia napenda vile ambavyo unampenda Mungu, vile ambavyo unamtumikia Mungu bila kuchoka. Yani kuna siku unaweza ukasema hivi tena hapa kweli hapa itakuwaje, hapa itakuwaje, lakini unakuja na unafanya na unafanya vizuri. Kwa hiyo mimi hicho ni kitu ambacho namtukuza Mungu nacho, na pia napenda moyo wako, wewe ni muombaji. Kila mara umekuwa ukituambia jamani, mimi na wazazi na ndugu, lakini mimi nawaombea nyie zaidi. Yaani najikutaga tu nawaombea nyie zaidi. Kwa hiyo ninapenda vile unavyompenda Mungu na vile unavyopenda watu. Kwa hiyo mimi nakuombea mafanikio huko unakoenda, ukazidi kung'aa, ukazidi kuwa juu, ukazidi kufanikiwa sana sana. Amina, nakupenda Tina.
Worthy is the Lamb. Malaika wainama kukutukuza, twaungana nao kwa sauti zetu twasema, unastahili. Worthy is the Lamb.
Is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
Worthy is the Lamb.
The angels bow down.
The angels bow down in adoration. We join them now as we lift our voice, we cry, worthy. Worthy.